Mheshimiwa Rais, unasema vijana wachangamkie fursa, lakini ukweli ni kwamba hata hizo zinazoitwa fursa hazisimamiwi ipasavyo. Mfano, 10% ya mikopo ya halmashauri inasemwa ielekezwe, 10% ya mapato ya halmashauri inasemwa itolewe kama mikopo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Lakini mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali anasemaje? Anasema fedha hizo zinachezewa, fedha hizo zinaliwa, fedha hizo haziwafikii walengwa. Naye sio maneno yangu. Hawa vijana ambao mnasema wachangamkie fursa, wakienda halmashauri hawapewi mikopo. Mikopo inatolewa kwa upendeleo wa kisiasa. Mikopo inatolewa kwa kujuana. Mikopo inatolewa kwa rushwa. Na mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali anasema kwenye mwaka wa fedha 2020 2021 jumla ya shilingi bilioni 47 za mikopo ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu imepotea, haijarejeshwa. Itarejeaje wakati haiendi kwa walengwa? Kwa sababu vinaundwa vikundi hewa, na tunapata kesi nyingi hata hapa Dar es Salaam. Kwa tunazungumza na watu wa Segerea, wanasema kwao ndio imekithiri. Madiwani wanaunda vikundi hewa vya watu wasiostahili kupata mikopo, wala sio vijana wajasiriamali, sio wanawake wajasiriamali, sio watu wenye ulemavu wajasiriamali, wanapewa ile mikopo. Na sisi tunasema kuna harufu ya rushwa kwenye hii mikopo. CAG anasema bilioni 47 mwaka wa fedha 2020 2021 zimepotea. CAG anasema katika mwaka huo jumla ya shilingi bilioni 178.61 zilipelekwa kwa vikundi visivyo na sifa. Sio milioni, bilioni 178. Haya ndiyo mazingira ambayo serikali ya CCM inasema sio jukumu lao kuzalisha ajira. Wamezizalisha kwa mikopo ya 10%, mikopo wanaopeana kishikaji, kwa upendeleo, kiitikadi na kwa watu wasiokuwa na sifa. Vijana wa Dar es Salaam, ichukueni ajenda ya kupaza sauti kwa mikopo ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.